Ndio hivyo, yani mwenyewe najishangaaga. Yaani kila nikikaaga mimi nina mawazo yote juu yako. Eh? Niambie basi. Yaani ukipitaga hivi mimi roho yangu pa nashtuka. Katarina. Eh? Si. Kozi zako tu hizi. Niambie basi.
Makabayo. Makabayo bwana, wapenda kunirusha rusha roho. Unajua nimekaa hapa muda mrefu ndugu yangu na kusubiria kasemu kako. Kwanza nimesimama nimepaki tu gari hapa hata sehemu sijui panaitwaje. Nakutana na mjinga mmoja ananisemesha semesha hapa namwangalia tu. Nakaangalia tu. Vipi sasa kadili ketu hapa? Eh? Ndio maana mimi wanakukubali. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nimpigie HD nijue aliko ili tufanye kukufuata. Afu kitu kingine bwana, huyo ng'ombe yako joo bwana anibadilisha katairi bwana, kamesha kwa kakipara. Basi poa, ngoja nimpigie kwanza HD afu nikupigie na wewe. Haina noma. Nilikuwa nasemaje ndugu yangu?
Hii issue ya uchaguzi hii hivi Monica Seka ni mgombea wapi?
Nini?
Nani? Nani?
Wa bwana niambia hivyo maneno ulivyokuwa unaniambia hapa.
Na Mbilia, nani Mbilia Beli?
Mbilia Beli amekuja kufanya nini?
Huu uchaguzi mgumu
Ndo Mbilia Beli anachaguliwa sasa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Ukikuta bwana watu mimi nasubiria michongo yangu bwana, unaelewa? Nimesubiria kadili kangu hapa, nilikuwa nasubiri tu aka kasemu kakuongea ndo maana umeona nimefurahia. Nilikuwa tu nakucheki naona tu unanirushia. Siku nyingine ukiniona, sio kila unayemwona tu unajua anataka kutongoza.
kufananisha tu.
Na nani?
Ah, yani wawili sio kama hata mimi nimeshangaa.
Sasa ndo uje heshimu ndugu yangu. Unajua sasa hivi watu tunawaza tu mambo ya hela. Sasa ukija kuniambia masuala ya Mbilia Beli na uchaguzi tutakuja kuonana wabaya. Wache mambo yako ya kifarafara bwana.
Eh, vyoo viko vingi vyoo. Kuna choo cha Kichina, kuna choo cha Kininja. Choo cha Kininja huwezi kuingia bila sime. Eh, hiki nilichoingia mimi cha Kininja.